Hawaoni. Kwa hiyo itoshe kusema CCM itaendelea kushirikiana na wananchi katika kutatua changamoto mbalimbali, lakini kubwa kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. CCM oye! Ndugu zangu, mtu anayeomba au anayeshukuru hujua anataka kuomba. Uongo kweli? Sisi kule Singida, ukiwa umeishiwa chakula unaenda kuemea, ukikuta watu wanakula utawashukuru kwa chakula kile walichokupa, lakini ukishawashukuru unasema kule nilikotoka tuna njaa, nimekuja kuemea, mnisaidie. Mimi ni shukuru kwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini nimekuja kuwaomba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mkuu. Wangapi wako tayari na uchaguzi mkuu? CCM oye! Tutakuwa na uchaguzi mkuu, na uchaguzi huu unakuja kila baada ya miaka 5. Na Watanzania, mwananchi wa kawaida hahitaji diploma, degree kumwelewesha kwamba baada ya miaka 5 kutakuwa na uchaguzi. Wote sisi ni waelewa. Uongo kweli? Kwa hiyo anayekuja akasema no reform no election, nataka niseme hayo ni sawa sawa na maneno ya kanga yoyote yale yaliyopo kwenye kanga. Watanzania wanajua kwamba uchaguzi upo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kila baada ya miaka 5 tutachagua diwani, miaka 5 tutachagua mbunge, miaka 5 tutachagua rais. Kwa hiyo uchaguzi tunaouendea sio kwa matakwa ya Chama cha Mapinduzi au chama chochote cha siasa. Uchaguzi tunaoendea ni kwa takwa la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa maana hiyo uchaguzi hauwezi kuahirishwa. Uchaguzi unaweza ukaahirishwa endapo patatokea vita, vita kubwa. Niwaulize watani zangu, tuna vita hapa Manyara? Babati tuna vita? Tanzania tuna vita? Kwa hiyo wao wenyewe wameonyesha ratiba zao, wanazunguka, wanakosa na watu, lakini wanapitisha na bakuli kidogo kuombaomba. Uongo kweli? Kwa hiyo maana yake nchi hii ina amani na utulivu. Lakini na nyie watani zangu niwaambie, wakija huku wanasema wana Manyara nyie ni masikini, nchi hii ni masikini na nyinyi ni masikini, halafu bila woga na aibu, baada ya hapo wanaotoa kofia zao wanasema tuchangieni. Naomba niwaulize watani zangu, kati yenu na wale nani masikini? Anayeomba, yani wanaambia ndiye masikini, halafu mwisho unamuomba tena masikini. Lakini tumeelewa, CCM inaelewa, wana Manyara ni watu wachapakazi, watu majasiri wanaojiletea.